Wa kipindi chetu cha Kimbweta TV. Leo tuko katika sehemu ya pili ya semina yetu ambayo inahusisha kijana na ujana. Naamini katika semina iliyopita umejifunza mambo mengi na naamini kwa siku ya leo utajifunza mambo mengi zaidi. Karibu tujumuike pamoja.
Praise the Lord. Sheria ya kifalme. Sheria ya kifalme. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni siku njema nyingine ambayo Mungu ameachilia kibali kwetu sisi sote tulioko mahali hapa kuendelea na semina hii ya leo ambayo tulianza jana, ambayo imebeba ujumbe unaosema kijana na ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wakati mzuri sasa ambapo tunakwenda kuendelea. Wangapi tunakumbuka mahali tulikokuwa tumeishia jana? Na unajua tuna sifa za ualimu, kwa hiyo lazima uulize darasa kwamba ni wapi tulipoishia. Wangapi tunakumbuka, ili tuone kwamba tunaenda sambamba. Wangapi tupungiane mkono namna hii? Amina sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Siku za jana, amini, siku ya jana tumejifunza mambo mengi na mbalimbali, hasa tulijua kwamba kijana ni nani na kijana ni nini maana yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tukaangazia pia kwamba ujana na fursa zake, tukaona ujana unakuwa na mambo gani, ujana unakuwaje, lakini tukawa tumeangazia kuzitazama fursa zake. Naamini tuliishia katika fursa za kijana, ambayo tuliishia fursa ya pili kwa kujikumbushia, ilikuwa ikisema ujana ni wakati wa kujitambua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujana ni wakati wa kufanyeje? Kujitambua. Kwa kukumbushia tu kwamba tunaposema kijana ni wakati wa kujitambua, kumbuka muda huo hadi unaitwa kijana ni kuna levo ambayo umetoka, na hiyo levo baada ya kuivuka ndipo ukafika katika levo ya ujana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ulikuwa nayo katika levo ya utoto, lakini ulipotoka katika levo ya utoto kwenda ya ujana ukajikuta tayari kuna mambo ambayo yanabadilika ndani mwako, lakini kunaambatana na jambo kubwa ambalo ni kujitambua. Kujitambua kwa kuwa wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, kusudi lako hapa ni nini. Unaanza kutambua mambo mbalimbali katika huu ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo tuliona mambo mbalimbali. Kwa hiyo kutokujitambua wewe kama kijana ni kuchagua kuishi maisha yasiyo na maana. Kwa hiyo chagua kujitambua ukiwa bado kijana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutokujitambua wewe ni kuchagua kuishi maisha yasiyokuwa na maana. Lakini ukijitambua kuwa wewe ni kijana, basi hakika utaishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukiwa katika wakati wa ujana, hakikisha unafanya bidii kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, yajue maono ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na zaidi uijue hatima yako kwa ujumla. Ni muhimu sana katika maisha ya ujana kujua hatima yako, kujua maono yako wewe kama kijana. Nategemea hapa hata nikimsimamisha kijana mmoja ana uwezo wa kunitajia maono yake kwamba mimi baada ya maisha ya hapa ya kusoma nina ndoto moja, mbili, tatu. Hayo ndiyo tunasema nini? Maono. Hata Biblia inasema kwamba pasipo maono watu huacha kufanyeje? Kujizuia. Ndani mwako usipokuwa na maono, usipokuwa na vision ya mbele ya maisha yako, utafanya vitu ambavyo vitakupotezea malengo yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwako hauna vision. Lakini kama una maono ndani mwako, yamkini mimi baadaye nahitaji niwe mtumishi mkubwa, mimi baadaye nahitaji niwe msomi mkubwa. Naamini ndani ya maono yako utautumia ujana wako vizuri. Kwa nini? Ili kusudi uweze kuyatimiza yale ambayo ni maono yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo tulikuwa tukijikumbushia juu ya habari ya jana. Basi fursa ya tatu ambayo tunaendelea nayo leo, ujana ni wakati wa kujenga mahusiano ya kudumu na Mungu.
Ujana ni wakati wa kujenga mahusiano ya kudumu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukiangazia ama tukiweka notation katika kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 12 mstari ule wa kwanza. Mhubiri mlango wa 12 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno linatuambia mkumbuke. Kukumbuka ni nini? Ni lazima uwe na memory ambayo inakuwa ni ya past, ambayo inatakiwa ikae ndani ya kichwa chako katika kukumbuka ahadi za Mungu, katika kukumbuka sheria za Mungu. Na ndio maana neno likasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna swali najiuliza, kwa nini Biblia haikusema mkumbuke muumba wako siku za utoto wako, mkumbuke muumba wako siku za uzee wako, lakini wakanyoka moja kwa moja katika ujana? Katika ujana kuna nini? Kuna nguvu gani kubwa iliyobebwa katika ujana wako hadi neno likakwambia mkumbuke Mungu siku za ujana wako, siku za ujana wako? Kumbe kuna siku za ujana zitakuja, lakini nazo zitafanyeje? Zitapita. Lakini tunaambiwa tumkumbuke katika hizo siku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ujana umebeba mambo mengi. Endapo tukimkumbuka Mungu katika siku za ujana wetu, neno la Mungu linatuambia kwamba kabla hazijaja. Kumbe kuna nyakati zinakuja baada ya nini? Ya ujana. Anatuambia kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kumbe kuna maisha tutayajutia endapo tutautumia vibaya ujana wetu kwa siku zijazo. Neno ndivyo linavyotuambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hii ni lugha inayoonyesha kuna wakati wa ujana ambao ni wakati bora zaidi wa kujenga mahusiano ya kudumu na Mungu kuliko wakati mwingine wote katika maisha yako. Kama utafanya wakati wa ujana, basi wakati mwingine itakuwa ni ngumu sana. Unajua kuna kitu fulani huwa najaribu kukitafakari na kukiobserve. Huwa anasema kwamba kuna baadhi ya stage katika utoto ukizivuka utazifanya ukubwani. Wanasaikolojia mpo? Wanasema kwamba kuna mambo ukiacha kuyafanya katika utoto utapractice nini ukubwani. Lakini ukija kukoti neno katika Biblia linazungumzia juu ya habari za ujana. Linakwambia endapo ukiyakosa katika ujana itakuwa ni ngumu sana kuyapata katika uzee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaandika kwamba nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu na mamlaka za kumshinda yule mwovu. Tayari vijana wamepewa nguvu ndani mwao, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe nguvu zipo katika hali ya ujana. Endapo ukivuka stage ya ujana ukaenda katika uzee, zile nguvu zinakuwa zinatoweka. Kwa hiyo unakosa nguvu za kutafuta tena pesa, unakosa tena nguvu za kutafuta maisha, unakosa ule ubora hata wa kutafuta mwenzi wako. Ujana uchezee vibaya, alafu ufike uzeeni useme nahitaji kuoa. Hata sura yako, hata maumbile yako yatakuwa tayari yamekwisha kuchoka, umekwisha kuchakaa, umechakazwa na maisha. Hata ukisema naenda kutafuta, ni empty set. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama bado hujamwamini Mungu ama hujaokoka vyema ndani mwako, ungali bado kijana, ni fursa yako ya kufanya hivyo. Huu ni wakati wako wa kumjua Mungu kwa kina, wakati wa kujizoeza katika mambo ya kitaua kama kusoma Biblia, kuomba, kuwa mtu wa ibada na kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka Mungu anataka umtumikie ungali kijana, ungali bado una nguvu. Usipoteze fursa hii ambayo Mungu amekupa katika ujana. Kwa Kwa hiyo ni fahari yako wewe leo kujivunia ujana wako, ni fahari yako leo kuutunza ujana wako, kwa sababu ukiutunza leo ni mbegu ya baadaye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ujana ni wakati wa kujenga mahusiano ya kudumu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matokeo mazuri katika ujana wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini wewe ni kijana, kuna mambo mbalimbali ambayo yanakutokea katika stage ya ujana. Unahitaji, tumesema katika stage ya ujana tunakuwa na mambo mengi, tunatamani tujue kila jambo, tujifunze kila kitu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo pia kwa kipengele hichi nahitaji niligusie kwamba katika ujana pia wakati unadumu na Mungu, lakini pia unaweza ukajishughulisha katika mambo mazima ya mahusiano ambayo yatakupeleka katika maamuzi sahihi ya wewe kusimama sasa kuwa kama baba au mama wa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo na tukiwa tunazungumzia katika suala zima la uchumba, Bwana Yesu apewe sifa. Urafiki utakaouweka unaweza ukakusababishia ukaingia katika stage inayoitwa uchumba. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kuna somo ambalo litakuja, tutajifunza kwamba tunatoka katika urafiki tunaingia katika uchumba, lakini baada ya uchumba tunaingia katika ndoa. Vitu vitatu ama stage tatu. Uchumba huzaa nini? Ndoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo marafiki wawili, mvulana na msichana, unaweza sasa kuzaa nini? Uchumba. Lakini kumbuka ndani mwako usikose mbegu ya kudumu na Mungu ndani mwako, ya kuomba na Mungu ndani mwako, kumwomba Mungu katika urafiki uliokuwa nao akuoneshe aliye sahihi rafiki, kwa sababu wengi nao tumeshindwa kutofautisha na kutambua katika maisha kuna watu wawili, kuna rafiki na kuna adui, na siku zote watu tumeshindwa kutofautisha hawa watu wawili, kwa sababu rafiki anacheka na adui anacheka, na hautoweza kutambua yupi ni mwema na yupi si mwema, na yupi ni sahihi na yupi si sahihi. Na ndio maana inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika kujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo uchumba ni nini? Maana tumeona kwamba urafiki unaweza ukazaa nini? Uchumba. Umeshakwisha kupita katika stage za urafiki, umeona kabisa tumeishi kwa muda mrefu katika hali ya urafiki. Kuna mambo tayari umeshatambua, kuna tabia umekwisha kuziona, kuna mambo ambayo umekwisha kuyaona ndani mwake, ukaona yanakuvutia, ukaona yanakufaa wewe kutoka katika stage sasa ya urafiki na kwenda katika uchumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaambiwa uchumba hiki ni kipindi kabla ya ndoa ambacho kuna mapatano ya kidhati kati ya kijana wa kiume na wa kike kuoana katika muda mfupi unaotarajiwa. Uchumba unahusiana na kuwekeana ahadi ya kuoana, yani engaging one to another. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ingawa Biblia haiendi kwa undani sana kuhusiana na uchumba, wala sio kitabu cha kufundisha unyumba, lakini inatoa mwanga hapa na pale kuhusiana na uchumba na ndoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mara ya kwanza uchumba unaonekana kati ya Yakobo na Raheli, tukikoti katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mara ya kwanza kabisa uchumba unaonekana kati ya Yakobo na nani? Na Raheli. Yakobo alipompenda sana Raheli, ukienda kusoma ile Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 18 hadi 20 utajifunza haya mambo. Biblia inasema kwamba pendo hili lilimgharimu sana Yakobo. Tulikwisha kusema huko jana kwamba kijana anapofikia huu wakati anakuwa na shauku ndani mwake, hata atakapokiona kitu na kukitamani ama kukipenda ndani mwake, anakuwa na shauku ya kuendelea kutambua kipi ambacho kipo ndani mwake ama kipi ambacho anahitaji akifanye kwa wakati ule. Ndivyo hivyo hata Yakobo alipoanza kumpenda Raheli, ndani mwake kulianza kuingia na uchu, na ndio maana lile pendo la Yakobo liliweza kumgharimu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Yakobo alilipia pendo hili miaka 7 ya kutenda kazi nyumbani kwa wakweze, mradi tu ampate nani? Raheli. Vijana wa leo tupo, tupungiane mkono namna hii.
Tupo.
Wangapi ni akina Yakobo wa leo?
Shtuka.
Tunaweza tukavumilia miaka 7 upo unachunga kwa ajili ya kumpata Raheli. Hesabu miaka 7 hapo tumekurudisha awali darasa la kwanza hadi la 7. Unachunga ili kusudi umpate nani?
Raheli.
Sio umeshapewa unaishi naye, unasubiri miaka 7. Kijana leo, haki ya Mungu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mfano huu hutupa ukweli fulani kuhusiana na kipindi cha uchumba kinavyokuwa. Ni kipindi ambacho kinakuwa na furaha tele, kinakuwa na zawadi kedekede, kinakuwa na mambo mbalimbali ambayo yamkini mtu akikipita huwa anakifurahia sana.
Sana.
Lakini pia tunamuona Yakobo amekifurahia hichi kipindi, anapambana, anapiga kazi kusudi lake ampate Raheli, lakini anamaliza miaka 7 anaenda kwa wakwe, anawaambia Bwana, sasa kazi yangu nimeimaliza, naomba muweze kunipatia mke. Anaambiwa Bwana, hapana, itabidi umuoe nani?
Mkubwa.
Dada. Haiwezekani ukamuoa mdogo mtu wakati dada bado haja umeshapambana miaka 7.
Olewa.
Kwa hiyo na katika stage ya uchumba, nataka nikutazamishe hili neno. Katika stage ya uchumba pia unapaswa uwe makini, kwa sababu kuna maneno mawili, ndio ama hapana. Unaweza ukatembea katika uchumba lakini usifikie hatima ya uchumba wako. Unaweza ukatembea katika uchumba lakini ukafikia hatima yako ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa sababu katikati kuna vizuizi vingi. Ni lazima pia awepo Mungu katikati yenu. Ni lazima pia awepo Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema tukimbilie wapi? Madhabahuni. Tumuite Mungu aweze kutusaidia kutupa vilivyo sahihi mbele zake. Kwa hiyo mfano mwingine tunaotaka tuone wa uchumba ni kati ya Samsoni na binti wa Kifilisti kule Timna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utasoma ile Warumi 14 inaelezea juu ya habari za Samsoni na binti wa Kifilisti Delila. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni kipindi cha kupenda na kuzungumza sana. Utaona namna Samsoni alivyopenda. Mwanzo alimpenda dada, lakini japo mambo yalikuja yakavurugika, akampenda pia mdogo mtu pale pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha kupenda na kuzungumza sana, kuota na kutendea kazi. Katika uchumba tunatendea kazi sana ahadi. Kiambua naomba jero hata kama hauna baba, utaenda kwa masona kukopa.
Kwa bigi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Safari kwa bigi.
Ni kipindi cha kujituma, ni kipindi cha kutaka kuona wewe unaweza kila jambo. Lakini neno la leo linatuambia tumshirikishe Mungu, tujue namna ya kudumu katika Kristo ili kusudi atusaidie katika kutatua yale yaliyo tatizo katika hii stage. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fursa ya 4, ujana ni wakati wa maamuzi. Maisha ni maamuzi. Fursa ya 4 tunasema ujana ni wakati wa maamuzi. Maisha ni maamuzi. Hakuna maamuzi, hakuna maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba katika ujana kuna maamuzi. Pasipokuwa na maamuzi hakuna pia maisha. Usipokuwa na nguvu ndani mwako ya kufanya maamuzi, hata pia maisha yatakupiga. Kwa nini tunasema maamuzi? Maamuzi kwamba ni lazima utambue lililo jema na baya ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini ukishindwa kuwa na maamuzi ndani mwako, utayajutia maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maamuzi tunaweza kuyagawa katika makundi mawili. Kuna maamuzi ya kudumu ya maisha na maamuzi ya muda mfupi yasiyo ya muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wewe kama kijana katika stage ya ujana, Ni lazima uwe na maamuzi ndani mwako ya kuamua hiki nikifanye na hiki nisikifanye, lakini kiwe kinamtukuza Mungu na kinaleta matokeo chanya katika maisha yako. Hata pia maisha ni ubaguzi, ndugu yangu. Maisha ni ubaguzi. Ni lazima hata tunaangalia hata mipira, kocha anapoamua kumtoa kiungo fulani na kumweka kiungo mwingine, yale ni maamuzi. Kwa nini amemtoa yule kiungo? Amemtoa yule kiungo kumweka mwingine ili kusudi kuna mahali ameshaona kwamba nikiweka hapa huyu ataweza kuniletea nini?
Matokeo.
Matokeo. Sio kila mtu uende naye, sio kila mtu utoke naye. Ninamaanisha sasa katika hali ya ujana, usije ukatembea na vitu double double twice. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka unazikimbilia triple. Triple bondi zingine zitakufanya ushindwe kuvunja bondi zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima umwite Mungu ili uepukane na triple bondi na double bond. Why? Kwa sababu ndani mwako una neno na una mamlaka Mungu amekupa. Ni lazima uombe akupe kilicho sahihi ili usimame nacho. Na ndio maana nikakwambia maisha pia ni ubaguzi. Sio kila mtu uende naye. Wa sebleni aishie sebleni, wa chumbani afike chumbani, wa jikoni aende jikoni. Sio wa jikoni unampeleka chumbani na wa chumbani unamleta sebleni. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika hata yule wa sebleni anasema, sasa inakuwaje wakati mimi ni wa sebleni lakini ananipeleka chumbani? Inakuwaje? Ninamaanisha nini? Ninamaanisha katika maisha ni lazima ujue na upate watu sahihi wa kuendana nawe kutembea katika Kristo. Ni lazima uwe na marafiki ambao watakutoa hatua moja kwenda nyingine. Kuna marafiki wengine tunao wazuri sana ambao tungewashikilia sana wangetutoa hatua tuliopo na kutupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo kwa kuwa tujatambua thamani yao wala kile kilichopo ndani mwao, tumewachukua kimadharau, tumewachukua kwa namna yoyote ile, tumewaingiza katika mahali sio sahihi. Naye anashangaa moyoni mwake, anasema, oh, mimi nilikuwa sio wa hapa, mimi alitakiwa tuende hapa, tufike hapa ili kusudi tufike mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ujana ni wakati wa Bwana Yesu apewe sifa sana. Fursa ya tano, ujana ni wakati wa kujenga tabia. Ujana ni wakati wa kujenga tabia. Unapaswa kujua kuwa tabia yoyote iwe nzuri au mbaya huwa haiji kwa muujiza. Tabia hujengwa na wakati mzuri wa kujenga tabia hasa zenye matokeo ni wakati wa ujana. Kuna msemo na kauli ambayo ni real kabisa, inakwambia tabia yako ndio maisha yako. Mimi leo nikiwa mvutaji bangi ndio maisha yangu hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa na maisha ambayo yanatofautiana na tabia yako ulivyo. Nothing. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hauwezi ukawa tajiri alafu sio mtafutaji. Nothing. Ukiwa na tabia ya utafutaji, angalia hata pia maisha yako yakoje. Ukiwa ni mtu wa kusoma, angalia hata matokeo yako yakoje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tabia yako ni maisha yako. Kwa hiyo na wewe kama kijana, ni wakati wako wa kujenga tabia. Tabia uliokuwa nayo sasa hivi, namna unavyoiona, una uwezo mkubwa sana wa kuibadilisha kutoka hiyo hatua uliokuwa nayo na kwenda katika viwango vikubwa vya tabia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Una uwezo wa kubadilisha tabia yako ulipo. Kuna mambo kweli ya kale uliyoyatenda unayaona ni maovu, lakini umeshaitambua kweli ya Mungu. Hama katika hiyo tabia, nenda katika tabia ambayo itakutoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. The way unavyoweza kuitengeneza tabia ndio maisha yako. Ngoja nikuoneshe kitu kwenye Biblia. Ukisoma Biblia vizuri utagundua kuwa watu wengi waliofanya mambo makubwa walianza kujenga tabia zao kuyaelekea mambo hayo tangu walipokuwa nini? Vijana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu mimi huwa napenda sana akifanya mambo yake, taomba nimtaje. Bwana Yesu apewe sifa. Yote ni kwa utukufu wa Mungu. Braza Kanandi. Braza Kanandi nimekuwa nikimobserve kitu kimoja.
Anapenda sana mambo ya jeshi. Nakuombea siku moja utoke huko. Haleluya. Anapenda sana mambo ya jeshi na siku zote haachi namna kubehave juu ya kile ambacho ni interest kwake. Kwa hiyo the way anavyozidi kuitengeneza ile tabia ya kuwa mkakamavu, ya kuwa kama mwanajeshi, usishangae siku moja ukamkuta kavaa kombati zake. Why? Tabia zinaanza kukutengenezea nini? Maisha. Unavyozidi kutumika mbele ya kanisa, wewe ni mzee wa kanisa, ama wewe sijui ni amini ni muhazini, ama wewe ni katibu, the way unavyozidi kuitengeneza ile tabia ya kutumika, ndivyo na maisha yako yanavyozidi kuwa. Namna unavyokuja kanisani, unainama hapo, unamshukuru Mungu, unajifunza kuomba, ndivyo na maisha yako yanafanyeje? Yanajitengeneza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia, Musa alikuwa kiongozi bora kwa sababu alijifunza uongozi kutoka ujana wake. Musa amekulia kwa nani? Kwa Farao, ambao kulikuwa na mambo ya uongozi nini na nini. Na ndio maana Musa alipokuwa kijana, Farao akafanyeje? Akamwamini, akamwambia sasa wewe utakuwa ni msaidizi wangu, naye akawa anamwamini katika shughuli mbalimbali. Kwa nini? Tabia ilianza kujitengeneza ya uongozi ndani mwake, na mwisho wa siku akawa kiongozi kweli. Kwa hiyo hata mahali hapo ulipo ukianza kujitengenezea tabia ya uongozi, itafika wakati utasimama, utakuwa ni kiongozi kweli. Why? Ndani mwako tayari kuna tabia ya uongozi. Yoshua alikuwa kiongozi bora kwa sababu alikuwa mtumishi wa Musa tangu jana. Mi kuna mtu mmoja anasoma na enjoy habari zake, Abraham. Abraham na Lutu walikuwa ni marafiki. Popote alipoenda Abraham, Lutu alimfuata, Lutu alimfuata. Na Biblia inasema kwamba alipoambatana naye, kwa kuwa Abraham alikuwa ana utukufu ndani mwake, akajikuta naye Lutu anaachiwa ule utukufu. Lakini msome hata Eliya pamoja na Elisha. Eliya alipopaa akaacha yale mavazi. Baada ya Elisha kuyavaa yale mavazi, aliachiwa nini? Ule utukufu uliendelea kutukuka zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu mwingine Goliati. Goliati alikuwa tishio kwa Israeli kwa sababu alikuwa mtu wa vita tangu ujana wake, na ndio maana akawa bado ni tishio. Kwa nini? Toka akiwa kijana alianza kujifunza. Kwa hiyo kumbe hata wewe leo unahitaji kuwa rais wa nchi kesho. Anza kutengeneza tabia ya kuwa rais. Endelea tu kujionyesha wewe ni kiongozi, endelea kufanya. Unatamani kesho Mungu akupe kibali uwe mchungaji. Anza kuhubiri, anza kuwa na tabia za kichungaji. Mwisho wa siku Mungu atakuinua, utajikuta umefika pale mahali ambapo ndoto zako zinahitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini akina Timotheo na akina Tito walikuwa wachungaji wazuri kwa sababu walijifunza kanuni za uongozi kutoka kwa Paulo. Walikuwa ni wanafunzi wa nani? Wa Paulo, na mwisho wa siku wakawa ni wachungaji wazuri wa neno la Mungu. Mithali 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Anza kuchagua jina jema. Juzi hapa tumehubiriwa tukasema ni lazima tutamkiane maneno mazuri, tuitane majina mazuri, kwa sababu majina mazuri yanakutengenezea future nzuri hata pia kwa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tabia yako inakutengenezea jina. Ziishi tabia njema ili uwe na jina jema. Ukiwa na tabia yako itakutengenezea jina. Kama una jina la utani, angalia maana hilo jina, alafu limetokana na kitu gani, utagundua. Mimi ngoja nikupe kitu ambacho ni really. Sawa? Kitu ni really, na sisemi labda anasifia ama vipi. Ni kitu really ili ujifunze. Kipindi mimi naanza olevo, nilifika nilishonewa suruali moja ambayo ilikuwa ni nzuri tu. Lakini mimi kwa kweli maisha yangu kuvaa buti ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nimenunua kiatu fulani kilikuwa cha ubarikio, kilikuwa ni foengo moja nzuri tu hivi. Kwa hiyo nikaa naibrush. The way siku nimeripoti walikuwa wananishangaa sana. Cha kwanza nilipoingia hata stafu, walimu waliniambia, inakuwaje wewe unavaa hivi viatu sawa na walimu?
Itabidi hivyo viatu uache ukavae vingine, yani ununue vingine. Lakini sikuweza kuacha kwa sababu ilikuwa ni interest yangu kuvaa viatu vya aina ile. Nikawa navaa. The way walipokuwa wakiniona walianza kucreate jina. Lakini namshukuru Mungu, wiki ya kwanza nimefika, inafika Jumatano, nimeingia kipindi cha dini, nilikuta yani kimekaa kaa tu vile wanaimba mapambio nini. Nikasema Mungu, kipindi kijacho cha Ijumaa naomba unipe kibali. Nilienda kuhubiri siku hiyo wa Filipi 4:13 kama sikosei, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Nilihubiri ule mstari tu. The way walivyoniona nimetoka pale nikabatizwa jina. Alinifuata rafiki yangu mmoja akaniambia, mwanangu leo umeshusha upako. Akanipa na mkono, umeshusha upako. Nikamwambia kawaida. Akaniambia mwanangu, kuanzia leo wewe upako. Ilikuwa ni utani. Hadi leo kuna meseji sijaifuta hapa, amenitafuta juzi, nilikuwa sina namba zake. Amenitafuta karibuni. Kaniambia upako vipi bwana, tukaongea. Akaniambia bwana, hivi unajua hilo jina nimekupa mimi hadi leo. Hata leo ukishuka pale shuleni kwetu ukiuliza Onesmo, hadi walimu wanaweza kukushangaa. Onesmo, wataanza kugugo. Ukisema upako umenipata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ndilo jina langu hadi namaliza. Dom tuliokuwa tunaishi wamechora na ukuta. Siku naenda kuchukua cheti nikaambiwa itabidi ununue rangi ufute hilo jina. Waliandika kabisa hadi leo, upako tutakukumbuka kwa maombi yako mwaka 2021. Lipo hadi leo. Nikaenda pale lakini walimu waliniambia nenda, tulikuwa tunakutania. Why? Tabia, the way walivyoanza kuniona kwa namna nilivyo ndivyo nika create nini? Jina. Kwa muda mwingine tabia yako unayoionyesha inaweza pia ikakupa jina jema. Ndio maana Mithali hapa inatuambia heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fursa ya sita. Muda unaenda kweli. Fursa ya sita, ujana ni wakati wa kuyawajibikia maisha. Ujana ni wakati wa kuyawajibikia maisha. Wakati wa ujana ni wakati unaoambatana na uhuru mwingi. Sisi tulipo hapa vijana tuna uhuru mwingi, hasa pia tukiwa mbali na wazazi. Tuna uhuru mwingi wa kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo uhuru si kitu kibaya kama wengi wanavyodhani. Uhuru ni wito wa kuwajibika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiitwa kuwajibika mbele za Mungu ni lazima uwe na uhuru ndani mwako. Katika swala la kimungu hakuna kifungo kwamba wewe ni mtoto, wewe ni kijana, wewe ni mzee. Una uhuru wa kuwajibika kama Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna mtu atawajibika kwa ajili ya maisha yako. Utambue hilo. Hakuna mtu atakayekuja kusimama kuwajibika kwa ajili ya maisha yako. Nimewasha observe wa dada wengi sana hata hapa chuoni. Wana kauli moja anasema, ni bwana hata nikifeli wewe nitakuja nitapata mchumba aliyesoma. Wakaka tupo? Kauli hizo kwamba bwana mimi nitapata tu ambaye wa kwangu yuko chuo kikuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiweke imani ambazo baadaye utakuja uzijutie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiweke imani ambazo baadaye zitakujutia. Kwa nini? Inakupasa ndani mwako kuwe na akili ya kuwajibika. Mimi hata leo nikikutana na wadada huwa nawashauri jambo moja. Ukipata maisha ukatoka mahali hapa, usikuta maisha mtoto wa kike. Kama Mungu amekupa kibali, una hela, jenga nyumba. Kwa sababu gani? Siku hizi watu wanaishi maisha ya mateso, wananyanyaswa kwa sababu mwanaume akiangalia anaona kila kitu katafuta yeye. Wewe hauna chochote zaidi ya ulitoka na mabegi nyumbani na safuria tatu ukaenda nyumbani kwake kwenda kuishi. Na ndio maana mateso yanakuwa ni mengi, lakini ndani mwako una mjengo mzuri. Yamkini wewe ndio umkaribishe pia hata nyumbani kwako, ili akikupiga unajua una la kujitetea. Yeye ndio atabeba mabegi kwenda kwao na sio wewe. Atakwambia ubebe begi uende nyumbani.
Shtuka.
Sasa wakaka, msinichukie, nilikuwa nawatoa, nilikuwa nawapa kuwajibika. Kwa hiyo hata na sisi wa kiume ni lazima tusimame, tuwajibike. Usije ukakaribishwa na ukapigwa kule afu kabebeshwa mabegi. Mwanaume mzima unabeba begi unatoka. Hii sio comeback soon. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo kutokuwajibika sio chaguo lako wewe, kuwajibika ndiyo busara yako wewe kijana. Ni lazima uwajibike katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi leo tutakuwa wajibikaji katika kila sekta, katika masomo, katika maisha, katika mahusiano? Kuwa mwajibikaji katika neno la Mungu, kuwa mwajibikaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fursa ya saba, ujana ni wakati wa kujiandaa na kuandaliwa kwa ajili ya hatima kubwa ya maisha yako. Ujana ni wakati wa kujiandaa na kuandaliwa kwa ajili ya hatima kubwa ya maisha yako. Kwa hiyo fursa hii katika mtiririko wa fursa zote zinazokuja na ujana ni fursa ya kujitambua. Unaweza kuitambua hatima yako lakini usiifikie. Naweza nikatambua mimi leo nina karama labda ya kushauri, lakini nisiifikie ile karama. Ndani mwangu naweza nikatambua nina karama ya ualimu, lakini nisiifikie hiyo karama, nikafeli njiani. Ndani mwangu naweza nikatambua nina karama ya kuhubiri, lakini nisifikie hatima ya kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Ndio maana tunaambiwa kwamba ni wakati wa kujiandaa na kuandaliwa. Unaweza pia ukapata mchumba ukaweka kusudi nitafika naye, lakini ikafika wakati lile kusudi likapotea. Kwa nini? Kuna mambo ambayo yamkini hukuyaandaa katika utaratibu, hukuweza kufikiria kwa makini, tulikurupuka ama ulikurupuka, na mwisho wa siku unajikuta unaanza kujutia juu ya kile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unakoelekea si karibu kama unavyodhani. Kaa chini, jiandae na uandaliwe vya kutosha. Kwa hiyo tusiwe vijana wa kuharakia maisha, kwa sababu unakoenda si karibu, ni mbali. Kwa hiyo inafika wakati sisi vijana tunayaharakia maisha, na mwisho wa siku tunajikuta inafanyeje? Inatukosti. Una tayari unajiingiza katika suala zima la mahusiano, na mwisho wa siku linakuja linakugharimu. Ukijitafakari wewe kama ni wa kiume, nyumbani huna hata kitanda, huna hata vikombe, useme kwamba sasa hata leo imetokea nimeziriwa, tampeleka kwa baba na mama. Kwa hiyo ni lazima kujiandaa, ni lazima wewe kama kijana sasa ujiandae kabla ya kuifikia ile, kwa sababu lolote linaweza likatokea, si ndivyo? Na vijana wa siku hizi tulivyokuwa tumekosa kitu fulani ndani mwetu, tumekosa ile roho kama ya Yusufu na Potifa, unaweza ukajikuta mambo yameharibika na mwisho wa siku unaziriwa, unakuta ndani huna chochote. Ndo kwanza hata vocha ile ya buku ambayo natamani nimpigie fulani siwezi kuipata mpaka nimwombe baba au mama. Kwa hiyo maisha yanahitaji kujiandaa. Ujana unahitaji kujiandaa, ujana unahitaji kujielewa, ujana unahitaji kuandaliwa kwa ajili ya maisha ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unakoelekea si karibu kama unavyodhani wewe. Kaa chini, jiandae na uandaliwe vya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukubwa wa maono yako ndio utakaoamua muda wa kujiandaa na kuandaliwa. Kama una ndoto ya udaktari, kumbuka unaangalia nina miaka labda 4 5 ya kusoma. Kwa hiyo hapo yote hiyo ni maandalizi. Kwa hiyo kama ni uchumba, unajua kabisa hapa uchumba nahitaji miaka kadhaa ya kujiandaa ili niwe na kitu fulani, niwe na jambo fulani, niwe nimejenga, niwe nimefanya hichi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwe na maandalizi ndani mwako ili kusudi maono yako yatimie, kwa sababu tunashindwa kutimiza maono, tunachelewa kujiandaa, tunakurupuka, tunajikuta tumekwisha kuingia wakati pale mbele bado hatujaweza kufanya yale ambayo yalikuwa yanatakiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukimwangalia Yusufu, ilichukua miaka 13 iliyoambatana na mapito mengi Yusufu kuandaliwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Mungu alitumia miaka 40 kumwandaa Musa jangwani ili awaokoe wana wa nani? Wa Israeli. Kwa nini Mungu hakutaka tu kuwapeleka chwa ingeni nchi ya Kanaani? Akawaandaa ndani ya miaka mingapi? 40. Hashimu wewe ndio ulizaliwa sasa.
Ukaishi miaka 40 jangwani, timizi una miaka 40, mchukue mtu sasa miaka 40. Uko njiani unatembeaga hivi miaka 40, bado hujaifikaga ile nchi. Hebu jiulize tu wewe, kwa nini Mungu hakutaka tu awapeleke? Si ni kutoka hapa ni kuhama, kama hapa natoka namba 5 naenda namba ngapi pale, namba 8. Pap pap nimeshaingia, si ndivyo? Lakini akaamua wapitishe miaka 40. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na kuandaliwa kwamba kule mnakoenda kuna 1, 2, 3, lakini ndani mwake kulikuwa na mapito mengi, na yale mapito ilikuwa ni mafunzo ndani mwao, wajifunze, waandaliwe, wapikwe. Na ndio maana wewe haukusoma mwaka mmoja uwe mwalimu, umesoma miaka 3, miaka 2, why? Unaandaliwa, unapikwa ili uwe bora kwa baadaye, ambapo muda utakapofika. Na ujana ndivyo ulivyo, ni lazima utenge muda, uandaliwe, upikwe, uive, ili kusudi ufikie mahali pale ambapo unahitaji ufikie. Timotheo, waraka kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 12, neno linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Kwamba katika ujana mtu yeyote asiudharau ujana wako. Ujana wako uwe kielelezo kwa hao waamini katika usafi. Sisi tushakuwa vijana, ni lazima tuwe smart, ni lazima tuwe watanashati, ni lazima tuwe na mwenendo mzuri. Unajua ukiwa na hizi sifa, hata wale ndugu zetu wengine watakuja wenyewe, uwe wa kike uwe wa kiume. Unajua siku moja namchekesha mtu mmoja, nikaambia mimi naangalia eti ndugu yangu, hata nikiwa nachagua lazima nichague mwanamke msafi. Sasa kama mimi mwenyewe unakuta kwa wiki muda mwingine naoga mara 3, alafu nataka nimchukue na mwenzangu anaoga mara 2 kwa wiki mara 3, kweli tutaenda? Hapana, ni lazima niangalie na mimi. Unakuta asubuhi nimeamka nimesahau na kutandika kitanda, naenda kuchukua pia ambaye atandikaji naye. Mtazaa familia namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima niangalie na mimi kwamba sasa tunaenda kwa namna fulani. Ni lazima umwandae, ni lazima muandaane, muone kwamba mnafikia ile hatima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hey, angalia ya type yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo muonekano wako utakufanya uwe kielelezo au udharaulike, ni uchaguzi wako. Kwa hiyo ukiwa kijana, kuwa kielelezo chema ili uweze kuendana na namna wengine wanavyohitaji kuenenda. Unasema nataka niolewe na mtu mwenye pesa, we mwenyewe ujishughulishi, unaamka saa 3. Nani anayeamka saa 3? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni lazima tupate muda wa kujiandaa katika usafi, imani, upendo, mwenendo, katika usemi pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio unakuwa mwongeaji utafikiri cherehani. Unajua cherehani navyokanyaga. Nami mwenyewe sipendi kelele, sasa itakuwa shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naona muda wetu umetuishia. Somo bado ni ndefu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba nimalizie hichi kidogo. Ujana ni wakati wako wa kuchukua nira. Kwa ujumla, fursa hizi 8 zikufundishe kwamba wakati wa ujana ndio wakati pekee wa kuamua maisha yako yatakavyokuwa katika ujumla wake. Hichi ndicho alichokuwa anakimaanisha Yeremia katika maombolezo yake yanayosomeka katika Maombolezo ile 3 mstari wa 27. Anasema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Nira ni nini? Kwa hiyo kulingana na kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21, nira ni kipande cha mti ambacho hufungiwa ng'ombe au farasi shingoni wakati wa kukokota gari au mkokoteni au anapolima. Kwa sisi Wanyiramba na Wanyaturu tunasema segea, sijajua wengine. Mti fulani ile mikokoteni unakuta huku ng'ombe kawekewa huku mti na huku mti, afu anafunga kamba. Ndicho tunaambiwa nira. Na neno linasema ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Uchukue mzigo wa ujana uweze kupambania. Ni lazima uweze kusimama ili ujikwamue mahali ulipo na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kumbuka wewe ni rasilimali. Na kama ni rasilimali, amua kuwa rasilimali itakayozalisha matunda yatakayokuwa baraka katika maisha yako na katika maisha ya wengi katika kizazi hiki na vizazi vijavyo. Ukiwa unaondoka mahali hapa, kumbuka wewe ni rasilimali. Na kazi ya rasilimali ni kufanyeje?
Ni kuzalisha. Ukawe kijana unayezalisha. Sasa tusije tukatafasiri, ukawe ni kijana unayezalisha. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi kwa neema yake Mungu, naamini nitakuombea pia, Mungu azidi kusimama, lakini kuna jambo nitateta. Tumebakiza vipengele viwili na sijui kwa nini imeshindwa kuisha, lakini naamini lipo kusudi la Mungu. Nitaona jambo fulani nitateta, lakini basi kwa muda huu nilipofikia, nitaomba, nitasimama kwa kumheshimu Mungu.